Assalamu alaikum, habari gani? Kunjani?
Happy KOMASAVA Day, ladies and gentlemen.
Ni hao. Yes, it's KOMASAVA Day, ladies and gentlemen.
Uh-huh.
And the big challenge is on right now.
Oh yeah.
Kawaida, challenge imekuwa accepted na Chris Breezy, Chris Brown.
Oh my.
Na of course goma la Komasava limechanika sana. Sasa leo kwenye The Switch tuna dedicate Kikomasava.
Mhm.
Kila mtu atakuwa anasalimiana na ndugu jamaa au na swaiba wake kwa lugha ambayo wao wataelewana, kwa sababu salamu ni salamu tu, si ndio eh? Sasa mimi nataka nikwambie mambo matano makubwa ya ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz ambayo yatakushangaza.
Mhm. Mhm. Tuende kazi.
Cha kwanza, challenge ya hii ngoma imefanywa na mataifa zaidi ya 30.
Mhm.
Takutajia haraka haraka.
Oh yeah.
Kuna Italy, kuna Ufaransa, kuna German, kuna Indonesia, kuna Belgium, kuna Nigeria, kuna Ghana, kuna South Africa, kuna South Korea, kuna Ukraine, kuna Japan, Morocco, Iran, Thailand, Canada na nchi zingine kibao.
Mhm. Mhm.
Mataifa zaidi ya 50 yamefanya hiyo challenge na wao wamekuwa wakifanya kwa culture yao au kwa namna yao.
Mhm.
Jambo la pili, challenge pia ya wimbo huu huu wa Komasava tuliona ilifanywa na ubalozi wa Ufaransa hapa hapa, ambapo wao walikuwa wanacheza hiyo challenge ya Komasava na wakaishare kwenye page yao official ya ubalozi wa Ufaransa. Jambo la tatu, challenge ya Komasava pia tuliona wachezaji wakubwa duniani wa mpira wameonekana wakivibe na goma la Komasava, akiwepo Pogba na familia yake, Adebayo, lakini pia ameonekana dansa wa kundi kubwa la P Square Don Flex, alafu kuna dansa mwingine wa Nigeria Poco Lee, kuna comedian pia wa Nigeria Brother Shaggy na waigizaji pia pande za Nigeria.
Komasava.
Ngoma ya Komasava imeenda mpaka soko gumu kabisa la muziki kutoka East Africa la West Africa, yani umeingia mpaka kwenye soko la Nigeria, kwa sababu ilionekana ni kama vile Nigerians wana dominate, wana take over, au nyimbo ambazo zinatoka nchini kwao ndo wao walikuwa wanazisupport. Ilikuwa ni ngumu sana kuona muigizaji labda wa Nigeria au dancer wa Nigeria ana vibe na kitu ambacho kinatoka nje ya Nigeria, lakini kutokana na wave na pandemic na kombola ambalo Diamond kalipiga la Komasava, ilibidi comedian na hata dancers na waigizaji, though wao wanatokea Nigeria, hawakuweza kuvunga na hii hapa ngoma.
Mhm.
Jambo la nne, wimbo wa Komasava umetajwa kuwa ni wimbo ambao unaweza kuwa wimbo maalum wa kombe la dunia la FIFA mwaka 2026, na page ambayo iliitaja ni Culture Corrector, moja kati ya page kubwa kabisa na heshima, ina nguvu na inafuatiliwa na ina influence kubwa.
Ya South Africa.
Wimbo, yes, wimbo huu kutajwa kwamba ndo official song itumike kwa ajili ya kombe la dunia 2026, that's not a joke. Na jambo la tano pia kubwa ndo ambalo limetokea hivi karibuni, tumeona leo kila mtu ana share kuhusiana na challenge hii kuwa accepted na msanii mkubwa duniani kama Chris Breezy, Chris Brown.
Oh yeah.
We all know impact ya mtu kama Chris Brown. Chris Brown hajaanza kusupport mziki wa Afrika jana au juzi.
Yeah.
Tuliona kafanya hivyo kwa wasanii wengi sana, na unaweza ukasema asilimia kubwa ya mziki wa Nigeria uliweza kusogea pale ambapo Chris Brown alikuwa anaonesha challenge ambazo zimekuwa zikitokea kule. Kwa mfano, style kama ya Azonto Chris Brown alipeleka, style kama za Amapiano pia Chris Brown kazipeleka, na alikuwa akifanya kazi sana na wasanii wa West Africa. Sasa this time tunaona amevibe na challenge ya msanii kutoka Tanzania, East Africa, and the one and only our very own Diamond Platnumz. Damn, this is a huge step, sio ya kuichukulia poa.
Yeah. This is huge, man.
Alafu kitu ambacho mimi nimekipenda personally, Chris Brown ameishare kwenye akaunti yake official ya TikTok, lakini kipindi hiki hapa Chris Brown yuko busy na tour yake ya 11/11.
Kabisa. Mm. Ya TikTok.
Mimi ningetegemea kwamba angekuwa yuko busy kupromote show zake, angekuwa yuko busy kuandaa show zake, lakini katikati ya show zake Simba kapita pale pale na Komasava.
Yeah. Yeah.
Kwa kifupi, Breezy ameshindwa kujizuia.
Sio kitu kidogo by the way. Nadhani ile challenge imefanyika TikTok na imepostiwa kwenye official page ya Chris Brown, lakini sasa hivi ile post imehamia Instagram.
Yeah. Ime take over.
Yaani lazima Chris akiamka aone nchi gani kwanza nimeigusa. Yaani by the way, shout out to Watanzania, man. Yaani Watanzania wamejua kukibeba kitu chao for real, man.
Ye mwenyewe anakuwa surprised.
Yaani ukiingia sasa hivi Instagram, kila page unaokutana nayo unakutana na challenge ya Komasava.
Big love. Kila ukiscroll
Yaani lazima mwenye Chris mwenyewe akikutana anaona hii nimeigusa yenyewe.
ameatimba.
Sijui unanielewa vizuri. Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho amekifanya kiukweli, inaandika historia kubwa sana kwenye game ya muziki wa Tanzania. Mara nyingi sana tumekuwa tunazungumza kwamba muziki wetu hauendi, muziki wetu haufiki na vitu kama hivyo, lakini ukiona ngoma kubwa kama hii, msanii mkubwa kama huyu ambaye this time yuko busy na ana trend na show zake kubwa ambazo amekuwa anazifanya ambazo ni sold out kwenye tour yake ya 11/11, Anaenda anafanya challenge ya msanii kutokea Tanzania.
Yeah. Yeah. Na ana promote pia album Yake.
That's not a joke.
Damn. It is a big step, ladies and gentlemen.
Ni kitu kikubwa sana, sana, sana.
Sio kuichukulia poa sana. Hii inaongea vikubwa sana kwa mziki wetu, lakini pia inazidi kuonesha ukubwa wa msanii kama Diamond Platnumz. Kiukweli tumpe maua yake. At some point watu wanaweza kawa kama wanamchukuliaga poa Diamond kwa sababu labda ni msanii ambaye mnamuona mpo naye na nini, na ndio maana sasa hivi ukipita kwenye Instagram wa Kenya na wa Burundi wanasema ni msanii wao.
Wanasema ni msanii wao.
Ingia kwenye page ya Wasafi WCB label, utaona hizo tweet ambazo Wakenya na Waburundi wengi wamekuwa wakisema Diamond ni msanii wao. Sasa jamaa apewe maua yake. Kwa kifupi, Diamond toka ameanza kufanya muziki 2009 mpaka leo hii hajawahi kushuka.
Yeah.